Ni habari njema kwa wadau wa soka, lakini pia ni habari njema kwa vilabu vyetu viwili vya nyumbani kwa maana ya Simba na Yanga, baada ya wachezaji wao raia wa Kongo kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Kongo kilichoitwa leo kwa ajili ya mechi za kirafiki ambazo zitaanza kutimua vumbi mwishoni ya mwezi huu wa tatu. Wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi hiko cha national team cha Kongo wakiwemo wachezaji wawili kutokea Simba na Yanga, namaanisha beki kisiki wa kikosi cha Simba Sports Club ambaye aliwahi kuwa beki bora wa msimu katika msimu wa mwaka 2021 2022 Inonga Baka Varane, yeye akiwa amejumuishwa kama eneo la defense kwenye kikosi cha timu taifa cha Kongo. Lakini mwingine ni Fiston Mayele, naye amejumuishwa kwenye kikosi cha timu taifa ya Kongo akiwa kama na sehemu ya eneo la ushambuliaji. Inonga ni mara ya tatu sasa hivi anaungana ama anajumuishwa kwenye kikosi cha timu taifa cha Kongo kwa ajili ya mashindano na mechi za kirafiki, lakini Mayele hii ni mara yake ya pili. Mara ya kwanza akiitwa akiwa na AS Vita kule nchini Kongo, lakini hii ni mara ya pili akiwa akiitwa akiwa na Young Africans, lakini ni mara moja tokea ameanza kuvaa jezi ya Young Africans. Hii ndiyo mara yake ya kwanza kuitwa kwenye kikosi cha timu taifa ya Kongo. Msimu uliopita tuliona timu ya taifa ya Kongo iliweza kumuita Juma Shabani kwenye michezo yao ya qualify kuelekea AFCON, lakini msimu huu Juma Shabani na Yannick Bangala Jizazi Morocco pamoja na Tuisila Kisinda hawajapata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi hiko, lakini nafasi imedondokea kwa Inonga Baka pamoja na Fiston Kalala Mayele. Hawa ndio wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi hiko. Faida ya kujumuishwa kwenye kikosi hiko ni mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi, lakini pia mashindano ya kimataifa. Tukumbuke katika mchezo wenu wa mwisho, sababu ya kuitwa kwenye kikosi hiko cha timu ya taifa ya Kongo ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa amekifanya tokea wamejiunga na vilabu hivi vikubwa vya hapa nchini. Mayele tokea amejiunga na Yanga, huu ni msimu wake wa pili. Msimu wa kwanza akiwa mfungaji bora wa kikosi cha Yanga, lakini akiwa mfungaji bora namba mbili kwenye mbio za ligi kuu akizidiwa na George Mpole ambaye alifunga magoli 17, yeye akifunga idadi ya magoli 16. Lakini msimu huu mpaka sasa zimebaki michezo saba kumaliza mzunguko wa pili, kwa maana ya kumaliza ligi. Mayele tayari ameshaingia kambani mara 16, lakini Mayele ameweza kufunga kwenye mechi ya kimataifa kwa maana ya Champions League, alifunga magoli saba akiwafunga timu ya Zaran kutokea kule Sudan. Lakini pia Mayele alifanikiwa kuwafunga klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudan katika mashindano ya Champions League. Lakini Mayele pia ameweza kufunga katika mchezo wa shirikisho barani Afrika wakati Yanga akivaana dhidi ya Real Bamako pale nchini Mali. Kwa upande wa Inonga yeye jana juzi tuliona katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers alifunga bao la kuongoza na goli na bao la ushindi kwa upande wa Simba Sports Club na kufanikiwa Simba kutoa alama tatu kwa mara ya kwanza kwenye kundi lake. Hii inaonyesha ni namna gani mwendelezo wa wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri. Tumekuwa na mwendelezo wa ligi yetu kutoa wachezaji wengi kwenda sehemu mbalimbali kwenye mataifa yao kucheza, lakini msimu huu hongera kwao Simba Sports Club kumtoa Inonga. Ni moja ya mabeki bora. Ukitaja mabeki bora nchini utamtaja Inonga Baka. Amekuwa akicheza vizuri, amekuwa na wastani mzuri, lakini pia amekuwa akiwapa faida kubwa Simba, na uwezo wa kufunga, na uwezo wa kukaba, na uwezo wa kucheza, lakini pia amekuwa na uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi. Ni moja ya mabeki bora kweli. Tokea amejiunga na Simba ameenda kuweka imara nguzo yake pale kwenye ulinzi ya Simba Sports Club. Lakini kwenye upande wa Yanga wameendelea kunufaika na Fiston Mayele baada ya muda mrefu kustruggle kupata mfungaji bora ama mfungaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli mengi na mechi nyingi, lakini hatimaye amempata Fiston Mayele na ndiye sasa hivi anaendelea kuwatoa kimasomaso wananchi. Mayele mmoja wa washambuliaji hatari na huenda msimu huu akafanikiwa kutua kiatu cha ufungaji bora kwa mara ya kwanza. Lakini pia kuna watu wengine washaanza kutoa maoni yao yakisema kwamba Mayele ana deserve kuwa mchezaji bora wa ligi kuu kwa kile ambacho wameendelea kukifanya. Simba Sports Club watarejea nyumbani dhidi ya Vipers katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika siku ya Jumanne ya tarehe 7. Young Africans watakuwa nyumbani Benjamin Mkapa wakiwakaribisha Real Bamako kutokea kule Mali. Mchezo utachezwa tarehe 8 siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa. Dua na sala za timu zote mbili ziendelee kufanya vizuri huku ahadi ya mama ikiendelea kutekelezwa siku hadi siku tu pale timu zetu zinapopata magoli, na mama huwa kila goli moja ananunua milioni 5. Yanga baada ya kushuka airport walikabidhiwa kitita chao cha milioni 5. Juzi tuliona Simba wakati wanatua airport na walikabidhiwa kitita chao cha milioni 5. Hii ni sehemu ya hamasa ya rais wa nchi kwenye vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga ili vifanye vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa na shirikisho barani Afrika.